Mjenzi wa Nyumba TZ nazungumzia kuhusu uwekaji wa tiles au marumaru bafuni. Zingatia haya ukiweka tiles bafuni, hili usije kuweza kulaumu mtu yeyote baadaye. Elimu ya ujenzi wa kitaalamu. Bafu ni sehemu inayotumika kila siku na kila mwanafamilia, lakini pia ni moja ya sehemu zenye hatari kubwa zaidi ya kuteleza ndani ya nyumba yako. Uamuzi mbaya wa tiles leo unaweza kulipwa kwa ajili ya kesho. Uamuzi mbaya wa tiles leo unaweza kulipwa kwa ajali kesho. Ninapozungumzia tiles ni neno la Kiingereza. Kwa Kiswahili tumezoea kuita marumaru na wengine tunaita vigae, yote maana ni moja. Jambo la kwanza, chagua tiles zenye uso mbaya, routing face. Tiles zenye uso usioteleza hutoa mshiko imara hata zikiwa na maji mengi, hupunguza sana hatari ya kuanguka, huongeza usalama wa kila mtu anayetumia bafu. Tiles laini na zinazong'aa zinaweza kuonekana vizuri, lakini zinaweza kuua. Jambo la pili, tiles laini ni hatari kwa watoto na wazee. Watoto hukimbilia bila kuangalia, wanaweza kuanguka vibaya. Wazee wana usawa mdogo wa mwili, ajali ndogo inaweza kuwa kubwa. Usalama wa familia yako uanze na uchaguzi sahihi wa tiles bafuni. Jambo la tatu, hakikisha sakafu ina mteremko sahihi, floor slope. Sakafu ya bafu lazima iwe na mwinuko mdogo unaoelekeza maji kwenye tundu, nikimaanisha drain. Mteremko unaoshauriwa ni milimita 6 hadi 10 kwa kila mita. Bila mteremko sahihi, maji yanakusanyika sakafu nzima, hatari ya kuteleza inaongezeka mara mbili. Unyevu wa kudumu unawezesha tiles na sakafu chini yake. Mteremko mbaya wa sakafu ni tatizo la ufundi, lakini utakuathiri wewe milele. Jambo la nne, ziba vizuri mianya kati ya tiles. Hii tunatumia sana grout au sealing. Tumia grout au sealant ya ubora wa hali ya juu. Hakikisha mianya yote inazibwa vizuri, hata midogo izibwe vizuri. Mianya isiyozibwa vizuri husababisha maji kupenya chini ya tiles, unyevu wa kudumu unaoza sakafu, halafu harufu mbaya ya fungus mold. Tiles kuanza kuinuka na kupasuka baada ya muda mfupi. Grout nzuri leo ni sawasawa na tiles zinazodumu kwa miaka mingi bila matatizo. Muhtasari wa kitaalamu: tiles uso mbaya, si laini wala zinazong'aa. Sakafu mteremko sahihi kuelekea drain, kile kishimo kitundu kile cha kupitishia maji kwenye mabomba na kupeleka kwenye bomba kuu nje. Mianya zibwa vizuri kwa grout na sealant bora. Usalama, watoto wazee wanategemea maamuzi yako. Maamuzi sahihi ya tiles leo yanakuepusha na ajali, gharama na majuto kesho. Unahitaji fundi wa tiles wa kuaminika? Mjenzi wa Nyumba TZ tunafunga tiles kwa viwango vya hali ya juu, michoro ya kisasa ya hoteli ya apartment, usanifu na unaokidhi viwango vya kimataifa. Kazi za tiles, tiling works, sakafu na kuta za bafuni kwa usahihi wa kitaalamu, finishing ya kisasa, plaster, rangi, gypsum na tiles zote, ujenzi kamili kuanzia msingi hadi kukabidhi funguo. Ushauri wa kitaalamu, uchaguzi sahihi wa tiles kwa bafu. Uchaguzi sahihi wa tiles kwa bafu yako. Wasiliana na sisi sasa kwa simu namba au SMS ya kawaida 07 12 93 70 90. WhatsApp na Telegram ni 07 65 93 70 90. Barua pepe nikimaanisha email ni info@mjenziwanyumbatz.com. Pia unaweza kuzipata elimu hizi kwa kutembelea kwenye mitandao yote ya kijamii unayojua duniani kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba TZ. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena. Shukrani.